Karibu sana Goodluck.
Asante, nashukuru sana.
Unaweza ukaivuta mic hiyo kidogo ikakuelekea wewe ya itakuwa vizuri zaidi.
Hapa hapa tupo perfect eh?
Hapo tuko perfect ya.
Sawa.
Na sio mbaya kama hata na earphone ukaziweka au labda utakuwa itakuwa
Nasikia yani okay, hata nikiwa na record mostly huwa navaa headphone moja.
yeah. That's nice.
Kwa hiyo ikiwa hivi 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 nini I can nafurahia zaidi nikikusikia straight hivi, yeah.
Hivi. Yeah. Ah, brother, una principle nyingi sana za tofauti. Why?
Ni kama ngoja nitakupa mfano.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda sana mpira.
Yeah.
Sana mpira, ni mpira wa miguu nilikuwa napenda.
Yeah. Yeah.
Kilichokuja kunishinda ni kwamba nilikuwa siwezi kucheza na viatu.
Unacheza peke peke.
Nacheza peku. Kwa hiyo ukinipa kiatu control ya mpira napoteza.
Okay.
Na sasa ule muda wa kujifunza mpaka nije nivizoee, nikawa kila nikijaribu nashindwa.
Sio leo.
So kwa sababu hakikuwa pia kitu changu, nikaacha na kuacha moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo ya kuna vitu huwa nakubali pia kitu fulani kama siwezi siwezi.
Ukaweka uwezo.
Mfano unaona hii headphone nikivaa hivi nikiwa najisikia si napata confusion, lakini nikiwa nakusikia straight huwa nafanya hivyo.
Mm, mm, mm. Okay. Straight inakuwa vizuri zaidi.
Ni mi pia unajua hata ninapokuwa studio mara nyingine na record, kuna wakati unakuta kuna watu na record anatamani avae kama ulivyovaa wewe hivyo, anataka awe anajisikia sauti yake, na akifanya hivi wanafurahi.
Yeah. Yeah, exactly. Yeah. Yeah, of course. Right.
Mimi nikifanya hivyo siwezi, yani siwezi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tu labda tunakuwa tumeumbwa tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay. Habari ya mjini ni it's all about Mugambo. Kikubwa nilichokuwa natamani kukijua kutoka kwako. Umeonekana ukifanya design fulani za mziki, ipo siku nipe, na nyimbo nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri, Shukrani. Kuna maadhi fulani ya mziki umekuwa ukifanya, lakini Mugambo imekuwa ya tofauti kwa maana namna ya ufanyaji wa mziki wake, namna ulivyokuwa, lakini hata kwenye video tulizoea kukuona ukiwa umevaa suti nini na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi umekuja tofauti.
Yeah.
Tuzungumzie idea ya Mugambo hasa ilizaliwa wapi?
Okay, Mugambo ni wimbo ambao umekuwepo almost miaka kama 3 kabla.
Mm. Say.
Kwa kuna nyimbo kama Nibadilishe, nyimbo kama Mungu Hapokei Rushwa, nyimbo kama Hasara Roho na nyingine zilikuwa zinatoka.
Yeah. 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 Mm.
Hizi nyimbo zote kutoka kwake zilikuwa zinatoka, lakini Mugambo ilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo ni wimbo ambao una muda mrefu kidogo. Yeah, ni wimbo ambao una muda mrefu na ulizaliwa siku nyingi, na kikubwa kwenye wimbo wa Mugambo ni ile dhana nzima ya Mugambo. Kuna watu wanaelewa, hata nimekuwa nauliza na wa Kenya, wa Marekani, South Africa na nchi tofauti, wanaulizia Mugambo maana yake nini?
Nini?
Mugambo ni kambi. Ni kambi ambayo mara nyingi imekuwa ina train wale wanajeshi au askari ambao baada ya hapo wana elevate, wanakuja kufikia kwenye hatua ambazo wanafikia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa Tanzania ni mara nyingi tumekuwa tunaita mgambo wale ambao wanaonekana kama wanashughulika na shughuli za city, za jiji.
Okay. Mugambo.
Utasikia mgambo wamekuja kutumwagia chakula hapa na nini.
Exactly. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio dhana mimi niliichukua kwamba mgambo kama mgambo, licha ya kuwa anapata training, licha ya kuwa pia ni mwanajeshi au ni askari mzuri, lakini bado heshima yake ni ndogo sana, bado anaonekana kuwa dhaifu.
Okay. Okay. Mm. Yeah. Yeah. No.
So ninapoimba Mungu amenipa kutembea hatua mbele kama mgambo, ni kwamba Mungu amenichukua katika udhaifu wangu, katika vile ambavyo naonekana siheshimiwi, wa kawaida sana.
Yeah. Okay. Kana. Okay. Yeah. Yeah.
Sawa, nimepitia mafunzo, lakini watu hawaheshimu kama na mafunzo, wanaona ni kama wao tu na nini na kila kitu.
Funzo. Yeah. Ah. Yeah. Yeah.
Na Mungu sasa ndo akanichukua hapo na kuniheshimisha.
Mpo.
Ndio maana kuna maneno kwenye wimbo kama umenipa mihuri ya heshima, umenipa ujasiri wa kiafande.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Unaona kuna maneno kama hayo, kama komando. Yani so unaona zile elevation ya levels zinatokana na kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Komando. Yeah.
Ndio dhana ya Mugambo.
Ya Mugambo.
Yeah, kama wimbo.
Na upokeaji wake umekuwaje?
Nashukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, mapokezi yamekuwa mazuri kwa kweli.
Na watu hawajalalamika labda tulikuzoea mtu aina fulani, kwa sababu kumekuwa na tatizo.
Yeah.
Kwa mfano leo hii tukimchukua mwimbaji ambaye anaimba labda worship song mara zote, akaja akaanza kuimba labda nyimbo za haraka haraka, mara nyingi audience inalalamika, hapana bwana, wewe ulikuwa mtu wa namna fulani, mbona umekuja umehamia huko?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Kwako imekuwaje?
Shida ni nafikiri ni mfumo tulionao siku hizi ndio umeleta hii changamoto.
Yeah. Yeah.
Unaona zamani watu walikuwa wanaachia album.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata album ya mtu utamsikia totally yeye ni nani.
Yeah. Mm.
Yani ana uwezo wa kufanya nini kwa ujumla wake.
Nini? Yes.
Ndio sababu unaweza kuingia kwa mwimbaji kama Bahati Bukuku, ukisikiza albamu yake ana nyimbo za spidi, ana nyimbo za taratibu.
Taratibu.
Mwimbaji kwa mfano kama Solomon Mukubwa, kama angesema atoe Mfalme wa Amani alafu akatoa na nyingine na nyingine taratibu hivyo mpaka kuja kufikia kwenye Mungu wetu mwenye nguvu, pengine watu wangesema sisi hatuja kuzoea hivi, tunataka uimbe wimbo wa kuabudu kwa sababu tumekuzoea kwenye zuku, yani hivyo unajua.
Yeah. Zuko, exactly. Yeah.
So nafikiri mfumo tulionao ndo umekuwa changamoto, lakini kiuhalisia mwimbaji kama mwimbaji ana uwezo wa kufanya kitu chochote, na nafikiri tu ni kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki wa Injili, tukubali tu kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu tukikubali katika namna ya ufundi ambao Mungu ameruhusu uwe kwake.
Umekuwa changamoto. Umekuwa nao.
Kwa hiyo changamoto iko hapo, na tukubaliane tu hivyo kwamba okay, sasa hivi wakati kipindi ambacho hatuna album, basi tutegemee chochote. Mtu anaweza kuimba nyimbo ya kuabudu, anaweza kuimba hivi kwa sababu mfumo unataka hivi.
Okay. Wewe unaweza ukaimba nyimbo kuabudu, brother.
Na nyimbo inaitwa Wastahili Sifa.
Kuna nyimbo moja ulishirikishwa na ikazua sana utata.
No. Nipi?
Ilikuwa sikumbuki ulishirikishwa na nani, lakini katikati ya nyimbo ukanena kwa lugha. Watu wengi walidisi sana kwamba Gozbert.
Yeah. Hiyo sasa nimeisikia kwako.
Hujaisikia?
Yaani nimeisikia kwako.
Trust me, kuna nyimbo fulani ulikuwa umeshirikishwa. Nakumbuka nilikuwa niko unaifahamu hiyo?
Yeah, naijua lakini sijawahi kusikia hiyo complain. Na kwa wale ambao wanafikiria labda wana complain, kwangu mimi ilikuwa tofauti.
Unajua kusikia complain? Yeah. Yeah.
Unaona, kabla ya kuanza sometimes nakumbuka ule wimbo tumerekodi kwenye studio ambayo ilikuwa ni tofauti na studio yangu by then.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna studio moja ilikuwa sehemu wanapaita Mikocheni.
Yeah.
So tulianza kufanya ni kama maombi before tufanye session.
Yeah. Yeah.
So the moment tunafanya session ile ndio kitu kama kile kilitokea.
Yeah. Kilitokea.
Kunena kwa lugha kulitokea hapo.
Kulitokea.
So wakati tunakuja sasa, kumbe producer alikuwa na record hiyo situation na nini na kila kitu.
Yeah, hiyo kitu. Yeah.
So baadaye tunakuja, nimekaa kwenye mixing na ile nikaikuta ile. So nikaikata na nikaweka kwenye wimbo.
Yeah. Kwenye wimbo, yeah.
Yeah, ndio kitu kilitokea. So ukikutana na mtu labda amedisi, oh, umenena kwa lugha, ina maana kwa lugha nyepesi ni kama anakupa tafsiri kwamba haustahili, yeye anastahili.
Yeah. Maneno kwa lugha. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu sawa tu pia.
Okay. Kwa nini ulimshirikisha nani? Amini mtumishi wa Mungu Boniface Mwaitege. Na tunaamini wewe uko na variety ya watu wengi sana. Kwa nini alikuwa Boni?
Boni kwanza alikuwa willing, lakini pili ni kaka na rafiki wa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa naye kwenye huduma kwa miaka mingi. Unajua kabla hata hujasikia waimbaji wote wa kizazi hiki kipya, mimi ndo nilikuwa mwimbaji peke yangu, nakutana na waimbaji wa kizazi hiki cha nyuma yetu, wakina Rose, kina Bahati Bukuku, sijui Shusho na wengine wengi, wakina Martha Mwaipaja.
Okay. Cha nyuma yetu Rose. Christina Shusho. Yeah, yeah, exactly.
So tumeshafanya matamasha mengi. So mimi huenda waimbaji wa kizazi hiki wawe hata hawajawahi kukutana nao, lakini mimi wale wote tumekutana.
Mengi. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna bond, tuna urafiki wa muda mrefu.
Yeah.
Na wakati tunafanya wimbo wa Mugambo, Boni alikuja kwa ajili ya kufanya wimbo mwingine kabisa. Kwangu alinitembelea tu kwa sababu mara nyingi tumekuwa pia tunatembeleana.
Yeah.
So alikuja tu kawaida, akakuta mimi niko kwenye final touch za ule wimbo, akaupenda na akaomba kunibariki kwamba na mdogo wangu nataka niweke kitu hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Nikamwambia sawa, nikawasha microphone, akaimba alipoimba. Nikamuuliza kaka, pafupi sana.
Yes, of course. Yeah, kweli.
Akaniambia nimemaliza. Basi nikamshukuru sana, nikamwambia kaka, mimi hata ungekuja kucheka tu kwenye wimbo wangu ningeshukuru, kwa sababu heshima ambayo uko nayo kwangu, lakini pia kwenye muziki wa Injili kwa ujumla ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
So nika appreciate, then nikawa ilivyokuwa. Ndio, yeah, ilikuwa kwa Boni.
Na tunaupataje sasa kwa ambaye anakusikiliza hivi sasa? Unapatikana wapi Mugambo?
Wimbo wa Mugambo uko kwenye social platforms zote. Kwa wale ambao wanafuatilia unaweza ingia YouTube, wimbo upo, watu wa Audiomack, iTunes na nini huko kote.
Yeah. Yeah. Kote huko.
Yeah.
Wakina Boomplay.
So sometimes huwa sipendi kutaja kwa sababu si radio zote zinaruhusu kufanya promotion kwa kila hiyo.
Ah, okay. Yeah, hiyo digital platform.
Yani imeshakuwa ni digital platforms na watu pia wanafanya kama biashara, so hauwezi kumention zote, lakini nimesema tu kwenye digital platform zote, kila mtu kutokana na ile alionayo kwa simu yake, basi you can get it.
Ah, okay. Yeah, okay. Voice commission zote. Digital platform zote. Okay, anaweza akaupata.
Yeah.
Msikilizaji wa Bethel Radio, bado tuko na Goodluck Gozbert na bado tunaendelea kuzungumza naye mambo mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi ni wimbo wake mpya ambao umeutoa unaitwa Mugambo. By the way, ni wimbo ambao unafanya vizuri hivi. Kule YouTube maendeleo yakoje tangia umedumbukia kule?
Last time nimecheki ulikuwa na viewers 500,000. That was a week ago.
500,000.
Ilikuwa ni wiki moja.
Yeah. Hujaenda tena.
Sijaangalia tena.
Sio kwamba ni mtu wa kuchekicheki kila mara kwamba
No, mi sio mtu wa kukaa na simu. Nafikiri hata toka tumefika hapo umesha notice. Ningekuwa mtu wa simu ungeona sana. So sio mara nyingi sipendelei sana kukaa na simu hivyo. Yeah.
Vipi unafuatilia trending ya nyimbo yako labda kama vile unavyoweka kwenye YouTube ku trending ile, kwako wewe inakupa hamasa gani?
Trending nafikiri mara nyingi inahamasisha zaidi mashabiki wale ambao wanapenda kuona pia kazi za msanii wao pia zimeenda.
Yeah.
Ni nafikiri pia kwa wanajamii imeshakuwa ni kama ni trend pia. Yani trending ni trend, kwamba like wimbo usipoingia trending basi wimbo sio mzuri, sio nini.
Yeah. Sio mzuri.
Lakini nafikiri kwa mziki wa Injili unajua wimbo unapohudumia maisha ya watu, Biblia inasema hivi, ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu.
Akitubu.
Kwa hiyo as long as wimbo hata unaweza kuhudumia hata mtu mmoja tu na akakubali kumpa Yesu maisha yake, that's great.
Yeah, that's yeah.
Hauhitaji kuingia trending wala chochote. So nafikiri hata nitumie nafasi hii kuwaomba waimbaji wa nyimbo za Injili, kama uko na wimbo na Mungu amekupa, usiogope kuutoa kwa sababu unataka paka utrend ndio uone umefanya kitu cha maana. Hapana, wewe ni wa ulimwengu tofauti kabisa, na unachokifanya ni Mungu anajua unafanya wapi. So usihangaike sana na trending.
Uwaga una share linki kwa watu.
Yeah.
Unazungusha kabisa na unawaomba watu kwamba can you share?
Kila namba nilionayo, mwanzo nilikuwa naomba watu wa share, but then siku hizi mara nyingi nimekuwa nafanya broadcast. Unakuta nikiingia WhatsApp hivi naweza ku broadcast tu, so kwenye namba zote wimbo unawafikia watu.
Okay. Wow.
Huwa siombi watu nisaidie kupost siku hizi.
Yeah. Kwa nini umeamua kushifti kutoka kuwa kurekodi kwenye studio za watu wengine and then you do to yourself? Why?
Kwa sababu niko na equipment.
Unazo equipment zote, manake unayo studio nzuri ambayo,
Yeah. Yeah, yani niko na vifaa vya studio, kwa hiyo I can record myself.
na kwa nini ilikuwa hivyo?
Kwa nini niko na record kwa wengine?
Kwa nini umeamua kuwa na studio yako mwenyewe? Ni baada ya pilika pilika za watu kukusumbua sumbua au?
It's easy, ni easy. No, sio tu kwa sababu ya usumbufu, ni easy kwangu kwamba nikiwa na wazo muda wote, naheshimu pia kwamba maproducers wana kazi nyingi, kwa hiyo sio kila wakati anaweza kufanya kazi zako kwa wakati, na kuna wakati mwingine unakuwa na kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri kwa nchi ambazo zimeendelea, wasanii wengine wote wakubwa wako na studio zao, na hiyo ni kwa sababu like wanakwepa ile kwamba kusumbua wengine.
Studio zao. Yeah.
Pengine demand yangu mimi inaweza kuwa kubwa sana, alafu kuna wakati unajua unaweza kuingia kwenye studio ya mtu, mwimbaji mwingine akafeel inferior kwa sababu umekuja wewe, so na producer akakuheshimisha zaidi, akamrusha yule, akamwambia toka bwana na session na jamaa hapa.
Okay. Inferior, yeah. Yeah. Zaidi ya kwake, yeah.
Kwa hiyo nafikiria tu kama nikifanya shughuli zangu alafu nikampa producer files, tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kwa nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kila kitu unakuwa una arrange mwenyewe, baada ya kuarrange then ndo unampa producer ana kuna nini au inakuwaje?
I do a lot, na kuna wakati naweza ku arrange mwenyewe mziki kama kuanzisha, then nikaona kuna kitu kimepungua, najua kabisa bwana kuna pianist mzuri anaitwa Mukiza, nitampigia atakuja atafanya.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna saxophonist mzuri labda anaitwa Zamangwa Mise, nitampigia tu, kaka, kuna kitu nasikia kwenye huu wimbo, like I need a saxophone, naomba uje.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Atakuja ataingiza, then final nitafanya.
Yeah.
Kama sina muda nitampa producer mwingine pia atafanya.
Kuna mtu anakusikiliza afu mara wazo la studio limeingia kwa taa. Hebu tutajie mzee, studio yako mpaka ikakamilika pale zilianguka kama milioni ngapi za Kitanzania?
Siwezi kukumbuka kwa sababu nilikuwa nanunua vitu taratibu.
Yeah. Taratibu taratibu, roughly, haraka haraka.
Ya roughly.
Yeah.
Typically kwa mtu yote ambaye anataka kuwa na studio, tafuta tu kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa. Wauzaji wa kompyuta watakwambia. Nenda tu kwenye kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa, ambayo roughly ina depend na uwezo wako, kwa sababu zipo zenye uwezo mkubwa zinauzwa 700,000, zipo za milioni, zipo za milioni 1.5 na nini.
Kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa ni kama shilingi ngapi hivi? Kama shilingi ngapi? Yeah. Wewe ulinunua ya shilingi ngapi?
Binafsi nilinunua ambao haina uwezo mkubwa, kwa hiyo nikawa naiongezea ukubwa kutokana na vile ambavyo napata pesa.
Yeah.
Kuna siku nitapata 70,000, nitapata 60,000, naongeza ukubwa wa kompyuta, so inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo nilinunua tu yenye uwezo mdogo kwa kuanzia, na ikawa haiwezi kutunza vitu vingi, nikaanza hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni hiyo.
Yeah.
Monitors zipo mpaka za 800,000 mpaka milioni zipo, unaweza kupata studio monitors nzuri.
Yeah. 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 Yeah.
Kama huwezi basi jitahidi nunua, kuna headphones nzuri zinakuwa zinauzwa 150,000, zinaweza kusaidia, au Mpaka 300,000 zipo headphones nzuri.
Yeah. Mpaka 300,000. Okay. Yeah.
Kama umeshindwa kupata studio monitors, unaweza kupata hizo.
Yeah.
Then unaweza kununua sound card, kuna portable zile sound card, kuna ziko tofauti tofauti ya Audio, kuna Behringer, ziko tofauti, lakini sound card roughly unaweza kupata mpaka 300,000 unaweza kupata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahitaji microphone nzuri, kuna za B2, kuna NTI, ziko tofauti tofauti, Rode ziko, inategemea na wewe like unafanyaje.
Yeah. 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 Yeah.
But then unaweza kupata hata Shure microphone, na then kwa sababu unaanza ni vizuri, you can use anything.
Do you think mtu anapokuwa anaanza na kidogo kidogo, yani unazungumziaje uanzaji wa kitu kidogo kidogo?
Yeah. Ni vizuri kwa sababu kinakupa hasira ya kutamani kufanya kikubwa.
Yeah.
Usiogope kwa sababu hiyo. Ni kama tu hata naweza kuinspire wale watu wako wanataka kufanya vitu online.
Yeah.
Kunaweza kuta kamera inauzwa milioni 2 mpaka 3.
Yeah.
Usihangaike na kamera, nenda kanunue simu, labda iPhone let's say au Samsung.
Yeah.
Kuna Samsung nzuri kabisa na ina uwezo mkubwa sana wa kushoot.
Yeah. Yeah.
Alafu zinauzwa mpaka 700,000, milioni.
Yeah.
Nunua. Ukinunua ile, nunua pia stand yake.
Yeah.
Weka, you can do the contents vizuri kabisa. Unafanya, utaanza kwa shida, lakini as long as uko na strong content itaenda, utawafikia watu wengi mpaka unakuja kununua cameras nyingi, kuwa na studio kubwa kama hii.
Yeah. Una move.
At least umeshapeleka some contents online na hakuna mtu atajua hata ulirekodi na simu, kwa sababu tumeona kuna wasanii wakubwa kabisa wanashoot kwa kamera za simu na wana video inatoka.
Fanya vizuri.
So yeah, as long as uko na content, you know.
YouTube inakuingizia mkwanja shingapi pale kwa mwezi YouTube?
Kwa kawaida ukipata viewers milioni unaweza kupata kitu kama 700,000 ikiwa umeenda kuchukua kwa mara moja. Yani uliziacha mpaka zikafika milioni viewers, ukaenda kuchukua, unaweza kuchukua 700,000, 800,000.
Yeah. Yeah. Kwa mwezi hapo.
Sio kwa mwezi.
Eh.
Yani ndio viewers yao wamesababisha uchukue hiyo pesa.
Ah, okay. Yani 1M viewers wanakupelekea 800,000.
Unaweza kuwa na kupata 700,000 mpaka 800,000 hapo. Yes, kama umepata hiyo.
Aha. Yeah.
Na hapo ni kama umeenda kuchukua kwa wakati mmoja baada ya kuwa imefika milioni 1M.
1M. Ah.
So unaweza kufanya tu calculation, video zangu zina viewers wangapi na nilichukuaje, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nachukua kidogo kidogo.
Alafu Ah, okay.
Yes, sichukui kwa mkupuko. Kuna wakati nienda kuchukua laki, kuna wakati 50,000, kuna wakati hivyo.
Manake wakati mwingine tunaweza tukasema good, unaweza ukalala yani, alafu YouTube ikakuweka mjini.
Sio kweli. Ndio maana nimesema hivyo, yani kuna wakati unaweza ukachukua laki, kuna wakati ukachukua hivi.
Yeah.
Ni pesa ambazo hata ukiona viewers watu walishachukua wamekula siku nyingi, kwa sababu viewers hawakui siku moja.
Ulipewa ile nani ile ya kufikisha viewers, I mean subscribers 100,000 ile.
Yeah.
Yeah. Hivyo akikupa ile wanakupa na mshiko au wanakupa tu ile?
Ile sasa nafikiri iko nje ya kile ambacho naweza kukizungumzia, ni kama tu nitakuwa nawazungumzia YouTube wao. So kwa mtu ambaye nakupa tu challenge, pata ile, kisha ipata ile utajua inakuja na hela au tu.
Yeah. Kuna watu ambao wanatamani kujua
Kuna watu watavunjika moyo kwa sababu watajua bwana, mimi nikipata ile haina chochote. Na kuna watu labda pengine wataanza kufanya, mtu atafungua tu YouTube channel aanze kutukana watu ili aipate ile. Kwa hiyo ya bora tubaki hapo kwamba tamani tu kuipata.
ile apate ile. Lakini ni vizuri zaidi watu wangefahamu kwamba out of that silver sijui ni nini ile ambayo unakuwa unapewa nyuma yake pazia.
Mara nyingi huwa hata naongelea hata tuzo pia.
Yeah.
Tuzo ni kama tu kukupa motisha kwamba hongera kwa kazi nzuri, whether ni chuma, ni karatasi.
Lakini tuzo waga napewaga hela wale.
Yeah, huwa wanapewa hela.
Yeah.
Ila sasa kwa YouTube siwezi kuwazungumzia na ile silver plate.
Okay.
Yeah.
Umepata zote mbili sasa hivi au umepata tu ile moja ya kwanza?
Zote mbili ziko zaidi kaka.
Ziko zaidi.
Kuna ya 100,000, kuna ya milioni, kuna ya milioni 10, kuna ya milioni 50.
Milioni paka sasa hivi wewe uko unayo ipi na ipi?
Tuko mwanzo hapa tunahangaika. Wasanii wengi Tanzania tuko hapa basi, kwa sababu subscribers wengi pia wanatokana na wingi wa content vile ambavyo naweka.
Okay.
So siwezi kushindana na, kwa mfano kama nyie mnatuhoji sisi mnamhoji mwingine, na so nyie mko na nafasi nzuri sana ya kupata subscribers wengi kuliko sisi ambao content yetu inatuhusu sisi tu.
Okay. Wengi. Okay.
Nyie mnaweza kuangaliwa, kuna mtu ampendi Goodluck, let's say anampenda labda Paul, unaona?
Yeah.
So ukiweka kwa Paul ataangalia, atasubscribe pia, lakini mimi as long as anipendi asubscribe kabisa.
Wataangalia, okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo nyie mko na nafasi nzuri ya kupata hata za milioni.
Okay, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwake, anaitwa Goodluck Gozbert. Tusikilize Mugambo kwa ufupi, then tunatoka sasa pa nje ya boxi, tutazungumza baadhi ya vitu vichache vichache, lakini njia nyepesi zaidi ambavyo unaweza ukaupata wimbo wake mpya kabisa wa Mugambo, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ya kwake Ninaamini kabisa ni Goodluck Gozbert ndio jina ambalo unatumia kule, Goodluck Gozbert, lakini vile vile kwenye digital platform nyingi sana, almost zote kasema nyimbo yake.
Kasoro Facebook. Kasoro Facebook, siko Facebook.
Facebook, kwa nini haupo Facebook?
That's a story for another time. As long as tunarudi, tunarudi.
Yeah. Tutarudi. Tutaanza na hiyo basi, kwa nini hauko Facebook?
Tutaongelea kwa nini siko Facebook. Okay, sawa.
Na maswali mengine mengi sana ambayo watu wamenitumia hapa.
Okay.
Tuisikilize Mugambo kwa ufupi, then tunarudia hapa. Kutoka kwake mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert.
Yeah.
Yeah. Hivi wewe ni mwenyeji wapi bro?
Mi ni mwenyeji wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza, lakini hapana, mimi haya nimezaliwa, yani wazazi wangu kwao ni Bukoba, lakini mimi kama mimi nimezaliwa Mwanza pale.
Mwanza. Wewe ni Msukuma kwa hiyo? Mwanza.
Kwa watu wengi wanajua mimi ni Msukuma kwa sababu moja, nakijua Kisukuma, lakini pia nimezaliwa na kukulia Mwanza.
Ah, okay. Okay, sawa. Kwa nini sasa hauko YouTube? Amini nani eti YouTube? Hauko kule Facebook?
Facebook. Facebook bwana, nilitoka kipindi fulani cha kama miaka sijui mingapi, miaka kama 4 au 5 iliyopita, kulikuwa na pressure sana Facebook.
Pressure kwa maana ya
Yani sikuwa naweza kuitumia Facebook tena sababu ilikuwa na, yani pressure ilikuwa kubwa, yani pressure ilikuwa kubwa.
pressure gani hiyo pressure hasa?
Pressure, yani jua pressure.
Pressure ilikuwa tunatamani kujua hiyo pressure ilikuwa nini yani?
Pressure ilikuwa kubwa sana.
Yaani kwamba vijana walikuwa wanasumbua sana, mabinti Sayuni.
Sio mabinti Sayuni, yani pressure ilikuwa kubwa kwa maana ya kwamba yani kulikuwa kuna kama riot hivi, unajua?
Okay.
Yani kuna kama riot, kuna kama yani unaweza kuamka asubuhi, mchana, jioni unakutana na watu tofauti tofauti ambao majina yao ni unknown, sio watu ambao wanafahamika.
Okay.
Asubuhi, mchana, jioni wanakutukana tu yani, unajua Facebook.
Okay.
Yani hapo wako hivyo, ukiposti picha ni wanatukana, yani wanakuja watu, yani of course mtu anaandika page kila siku yani, unajua.
Kana mwanzo mwisho.
Alafu sasa kipindi hicho nilikuwa ndo mdogo mchanga kabisa, maskini ya Mungu.
Na ndo ile Mungu alishakupa neema sasa kuanza kufahamika na kujulikana.
Mdogo, yani unafahamika, lakini yani kama Daudi mdogo kabisa, yani hata hujakomaa, kuna vitu huvijui, yani uelewi chochote.
Bado age.
Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa sana, nikaona kuna namna nikiendelea kukaa Facebook ita distract huduma yangu, kuna namna nitapoteza, kwa sababu
Yeah. Okay. Na hao watu walikuwa wanafanya kwa nia gani hasa?
lengo ilikuwa ni kunimaliza tu. Yeah, lengo ilikuwa ni kunimaliza.
Kwa hiyo ilikuwa ni matusi, kuchafuliwa na vitu, yani comment, yani zile comment
Kuchafuliwa, mtu anaweza kuja, we unatumia mistari gani ya Biblia kuandika nyimbo zako?
kuandika nyimbo zako.
Yani mengi. Kulikuwa vitu vingi, so nikaona kama ngoja niache kujipa pressure kwa sababu mimi nilikuwa
Yeah. Kwani hayo mambo Instagram hayapo hayo mambo?
haya mambo bwana, Instagram yapo, lakini nimekupa sababu za kwa nini.
Yeah.
Kwanza nimekwambia nilikuwa mdogo sana, kwa maana ya kwamba ni experience mpya, unaelewa?
Ah, okay. Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah.
Yani kwa mfano unaweza kutunga wimbo.
Yeah. Yeah.
Wimbo ulivyoutunga kutoka mwanzo ulivyoanza, umeutunga, umetoa wimbo wako, unamwongelea Mungu.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Watu wanakuja
Yeah.
wanakwambia Mungu unayemwongelea hapo ni Mungu yupi?
Mungu gani?
Si umenielewa?
Yeah.
Alafu wewe maskini ya Mungu umeshawaambia jamani mimi nimeokoka.
Yeah.
So wanajua specifically, wanajua kabisa Mungu unayemwongelea ni Yesu Kristo.
Umeokoka, yeah, of course. Yeah, umeokoka. Ni yupi? Yeah, okay.
Alafu wanakuja kukwambia wewe humtaji Yesu sijui na nini. Kwa hiyo hasa kipindi hicho nikaona kama yani hawa jamaa, alafu unajua umeandika wimbo, yani hata wewe mwenyewe huja notice kwamba haujamtaja Yesu, kwa sababu unajua ukisema Mungu umemtaja Yesu pia.
Yes. Na hiyo nafikiri it's a big agenda kwa.
Kwa hiyo ikawa hivyo. So ilikuwa kitu nikawa nashangaa.
Yeah, okay.
So nikaanza ku go back, napitia nyimbo za waimbaji wengine wa nyimbo za Injili za kabla, nifuatilie kama kila nyimbo ilikuwa inataja Yesu, nikakuta hakuna.
Yeah.
Nyimbo nyingi tu zimeimbwa, wameimba watu paka nyimbo za mapenzi kabisa yani, na Yesu ndo hayumo kabisa, za Injili zamani.
Hakuna. Yeah. Yeah. Okay.
Nikasema kwa nini? So kutokana na ile pressure, afu ni kwa mdogo, nikatoka tu Facebook.
Uka. Kwa umedelete kabisa ile nani account ipo.
So no, account ipo lakini ina active for almost hiyo miaka yote.
Ah, okay.
Kwa nikawa siitumii kabisa.
Uitumii kabisa.
Ya
Na hauna mpango wa kurudi tena kule?
Facebook nakumbuka juzi kati hapa kumekuwa na shughuli nyingi sana za utapeli kupitia mtandao wa Facebook. Kwa hiyo niliwasiliana na watu wa Facebook wakaniambia Ili wa verify account yangu natakiwa niwe active for sometimes like miezi miwili mitatu.
Yeah, of course. Okay. Okay, so umerudi.
Then baada ya hapo ataiverify ili kuua hizi fake account nyingine zote.
Yeah, okay.
So nikamwambia, "Oh, that's okay," but then sijafikiria tu kwanza hiyo safari.
Yeah.
I think nitaanza.
Kuna watu kwenye industry yetu wanakufananisha na Diamond Platnumz na wanathubutu kabisa kusema kwamba huyu ni Diamond Platnumz wa gospel. Wewe hii unaichukuliaje?
Hao watu kiukweli kabisa nawashangaa kwa sababu moja.
Lakini naamini umeshawahi kusikia kitu kama hicho.
Nawashangaa kwa sababu moja.
Yeah.
Unajua ili umfananishe mtu na kitu, ina maana hicho kitu unakifuatilia na unakijua
Exactly.
vizuri sana.
Yeah.
Sasa ukisema ni watu wa industry yetu wa gospel, swali langu tu nakuja kichwani, wanamfuatiliaje huyo jamaa? Wanamjuaje mpaka wajue mpaka kiasi ambacho wana uwezo wa kurelate, yani similarities zote wakaziona, ikiwa wao sio mashabiki zake?
Of course. Yeah. Wewe unaichukuliaje sasa hiyo?
Naichukulia hivyo hivyo, yani kwamba like jamaa bwana hawa wana, hapana.
Kwamba unafanana na Diamond?
Nachukulia tu kwamba hawa jamaa bwana, yani wana matatizo.
Tatizo gani sasa?
Yani kwamba wao ni mashabiki, umenielewa?
Yeah. Mashabiki. Yeah.
So na mimi nikisema nianze kuwafananisha na mashabiki wao, so wananifananisha na msanii, na mimi nianze kuwafananisha na mashabiki kwamba nyie mashabiki, yani nyie mashabiki, yani nyie ni kama mashabiki wa Diamond, umenielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyie ni kama mashabiki wa Diamond, yani mnafanana kila kitu na mashabiki wa Diamond.
Diamond.
So it's just that, lakini kiuhalisia tu huwa siichukulii, huwa ni challenge kwangu.
Yeah. Challenge.
Huwa ni challenge kwangu. Kwa nini? Mfano tuseme labda Samatta,
Yeah.
niseme Samatta, ukifika sehemu labda umeenda Mbeya, ukafika Mbeya ukaambiwa bwana huyu Samatta wa Mbeya huyu, unamchukuliaje?
Yeah. Yeah. Mimi nitamchukulia kama Samatta tu yule wa Mbeya.
Ya, ni Samatta wapi? Wa Mbeya.
Wa Mbeya. Yeah.
Kwa yani wewe yani viwango vyako vinaishia wapi?
Mbeya.
Mbeya.
Okay.
Yani wewe ni Samatta wa Mbeya, kwa sababu ukitaka kwenda Tanzania tu wanakuzuia kwamba wewe nini huku Samatta tunaye.
Kuzuia. Alright.
Wewe tulia, wewe ni Samatta wa Mbeya.
Wa Mbeya.
So huyu Samatta wa Mbeya hata afanye nini, ni kama mnamlimiti asivuke mipaka ya kile uwezo wa vile anavyowaza.
Okay. Naam.
Nafikiri mimi huwa na prefer Yesu awe Yesu, alafu Matayo awe Matayo, Petro awe Petro na nini, kila mtu abaki na brand yake hapo.
Na. Matayo, Petro, mambo mengine yaendelee.
Yani unaposema huyu ni Yesu wa kizazi hiki na unajua kabisa huyu ni Petro, unakuwa kama unamkosea adabu Petro mwenyewe. Mwache Petro awe Petro, Yesu awe Yesu.
Kuna kitu kilileta discussion kubwa sana.
Yeah.
Kwanza ulisababisha vurugu kubwa sana hasa katika gospel ya kwetu. Ulisababisha ukavuruga sana watu na ukawaweka watu kwenye magroup mawili kwenye kile wewe ambacho ulikuwa unakifanya.
Yeah.
Umeona eh? Kukawa kuna group A, kukawa kuna group B. Yeah. Na mgogoro ulikuja kwenye matamasha makubwa yanayofanyika na kituo fulani.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yanaitwa Tigo, yeah, Tigo Fiesta, kitu kama hicho.
Yeah.
Ulienda pale ukaperform kwenye yale matamasha.
Yeah.
Na ile ulikuwa mgogoro mkubwa sana. Kanisa ni kama liligawanyika, watu ambao tunakufahamu Goodluck.
Mgogoro.
Kuna watu ambao walikuwa wanasema you are right, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasema you are totally wrong.
Wrong. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini hiyo haitoshi, kulikuwa kuna matamasha ya kituo kingine cha TV na yenyewe ulienda ukashiriki.
Yeah.
Kwako baada ya kufanya zile mambo, wewe kwako impact gani ilitokea? Ni kweli kuna watu walimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao?
Kwanza ni kabisa wengi wa kutosha, ila tu tuanzie kwenye mgawanyiko.
Na. Mgawanyiko, yeah.
Unajua hili kanisa tunalisema tu hapa, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kanisa tunaliongelea hapa.
Yeah.
Wewe unaabudu wapi?
Mimi ninapoabudu, kuna mahali naabudu mimi kanisani. Yeah.
Sawa, taja tu, taja, wala hata haina shida. Popote tu, sema tu, hata singizia hata kanisa lingine.
Mimi niko Mbezi pale. Yeah.
Mbezi, sawa, tuseme Mbezi.
Yeah.
Okay, mimi naabudu KKT.
Yeah, sawa.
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 Wewe unaweza kuja kanisani kwetu ukaabudu.
Nakuja
Unaweza kutoka ukaenda Pentecoste ukaabudu.
kabisa, mimi naabudu popote pale.
Unaweza kwenda kwa Sabato. Sasa huyo ni wewe.
Yeah.
Unajua kwa nini kuna utofauti kati ya wewe kuabudu Mbezi? Mbezi hapo hapo kuna makanisa mengi sana. Na unayajua.
Ah.
Kwa nini unaenda kwenye hilo kanisa unaloenda na sio kanisa lingine lolote?
No.
Kwa nini Mbezi hakuna kanisa moja la Kristo kubwa ambalo wote mtashiriki hapo? Labda kwenye mtaa wenu, kwa sababu siku hizi tunaona kuna mitaa mingi.
Ah.
Yaani mtaa mmoja una makanisa 10 na kila mtu ana misimamo yake na ana namna ambavyo anaelewa kitu.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukisema pametokea watu wanasema yuko sawa, wengine wanasema hayuko sawa.
Yeah, yeah.
Shida haiko kwangu.
Yaani shida iko kwenye uhalisia wa kanisa. Kanisa liko hapo.
Kanisa. Yeah.
Kuna mpasuko mkubwa sana baina ya kanisa moja na kanisa lingine.
Na kanisa lingine. Kwa hiyo shida haikuwa kwako.
Shida haikuwa kwangu. Ndio maana kuna watu wanasema yuko sawa, kuna watu wanasema hayuko sawa.
Shida ile.
Lakini aliyeko nje anaona ni kama kanisa kwa ujumla linalalamika. Lakini ukiuliza kanisa lipi, hebu liseme, ndio unakuta kila mtu ana mitazamo yake. Kwa sababu wote waliokuwa na comment positive wanatoka kwenye makanisa, wanao comment negative wanatoka kwenye makanisa. Yaani kutoka kwenye Roma tukapata Mluteli, kutoka kwa Mluteli tukapata Mpentekoste, Mpentekoste kuna PAG, TAG, sijui na nini, wote wametofautiana katika mitazamo. Wote ndio wako kwenye kanisa lakini wametofautiana mitazamo.
Katika mitazamo.
Kwa mwisho wa siku ile utofauti wa mitazamo ndio huo unaleta hizi negative na positive comment inapotokea vitu kama hivyo.
Nitajie impact baada ya wewe kuimba kule. Impact gani? Yaani kwamba kuna watu walikutafuta personally wakamkiri Yesu.
Mara nyingi sana huwa nacheka kutokana na hiyo kitu. Kwa sababu kwa nini nacheka?
Yeah.
Nacheka kwa sababu mimi kule nimekutana na washarika wa makanisa. Yaani hakuna mtu pale nilifika nikakutana na jina la kipagani, wote ni washarika wa makanisa.
Yeah. Kwa maana yake washirika wetu wapo na kule.
So, yani washarika wetu hawa hawa ndio wako pale. Si umenielewa? Sasa hata ukisema sasa tuachane tuna ile ya watu kumpa Yesu maisha yao. Nafikiri huko nje watu wanachukulia ni kama wanaoenda pale ni wapagani. Lakini hapana, ni watu waliobatizwa. So turudi kwenye source. Shida iko kwa Goodluck au shida iko kwenye mafundisho ya hao watu ambao mnawafundisha kila siku kanisani, mnahisi wamewaelewa, wanatoka na wanaenda fiesta, wanaenda matamasha mengine makubwa. Unajua naongea ukweli, which is the truth.
Yeah.
Unajua wateja wakubwa wa bia ni watu gani?
Yeah. Mi sijui kwa sababu mi situmii bia.
Ndio, lakini si unaona, mshike tu muulize bwana unaitwa nani, atakutajia jina lake. Sasa muulize bwana jina umelipataje hili? Wewe si mpagani?
Yeah.
Hakuna. So tuko hapo, kanisa kama kanisa jicheck, tuangalie.
Yeah.
Nimeanzia mwanzo nimekwambia kitu. Kuna mpasuko hapo.
Yeah.
Yaani huyu na huyu wamebishana.
Yeah.
Unajua kanisa kama kanisa linajengwa na huduma tano.
Yeah.
Kuna wainjilisti, unajua kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji.
Yeah. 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 Yeah.
Umeelewa? Hizi huduma tano zote siku hizi zimejitenga.
Yeah.
Kila huduma ina function kivyake. Yaani mwinjilisti ana kanisa lake, nabii ana kanisa lake, mtume ana kanisa lake, mchungaji ana kanisa lake, mwalimu ana kanisa lake.
Yeah. Yeah.
Na bado katika hawa kuna mtu wa kuelewana na mwalimu fulani kaenda kufungua naye huduma yake. Ni mshikaji tu afu anajiita inspirational speakers. Wametulia tu. So reality ya kanisa iko hapo. So watu ambao wanatakiwa wakae kanisani wajifunze neno la Mungu, wamjue Mungu vizuri ili waelewe, wajue kwamba Bwana sitakiwi kufanya 1 2 3.
Yeah.
So wakati mimi Mungu amenipa hiyo neema ya kutoka, nimeenda kuwafikia mataifa watu wengi zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafika hata wakati naona zile differences baina ya kanisa moja na kanisa lingine kuhusu kile ambacho Goodluck alikifanya, still nilikuwa naelewa kabisa, lakini nilielewa zaidi baada ya kufika pale.
Yeah. Fanya. Yeah.
Watu wengi okay, nimefika Fiesta.
Yeah.
Watu walikuwa wanajua labda, kwani watu wanajua nini? Watu wanajua ukifika Fiesta unaenda kuruka na wale watu pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba utaingia wakianza kuruka nyimbo zao na unaruka.
Ruka.
Si hauruki.
Yeah.
Sasa kama uruki, wewe una tofauti gani na mwimbaji mwingine wa nyimbo za Injili anaye alikuwa kwenye harusi na hawapangii waweke pombe au wasiweke?
Umejitetea vizuri sana.
Sijajitetea na kuelezea tu. Sasa wewe utapima na akili yako na logic.
Yeah, of course. Yeah. Yeah.
Nikifika nimeimba na nimeondoka.
Yeah.
Tofauti yangu mimi na mtu alienda kuimba kwenye harusi ni ipi?
Yeah. Yeah.
Itafute. Nitakwambia kwa nini mimi nimehubiri.
Yeah.
Kwa sababu nilichopewa nilipewa na Mungu. Na nitakwambia kitu, wakati na perform kuna watu walikuwa pale ni wavuta bangi, ni watu ambao they were against kabisa.
Yeah.
Na wanatukana, mchungaji nenda kalale. Wako hapa hapa kipindi hicho.
Wanasema kipindi hiko unaimba.
Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, wale wote walipewa utisho kwa namna ambayo wewe unajua wasanii wanaenda kuperform na ni secular, wanarushiwa makopo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uliona Goodluck arushiwa kopo lolote? Kitu ambacho na uhakika Wakristo wengi walikuwa against, walikuwa wanasubiri arushiwe makopo.
Makopo.
Lakini Mungu ni Mungu mwaminifu sana. Ukuona hiyo kitu? Kuna mtu atakwambia, oh, hawakukurushia makopo kwa sababu wewe ni mwenzao. Mbona huwa wanarushia wenzao? Kwa nini wasimrushie Goodluck? So nikawa nikishuka jukwani, unakutana, ndo hicho kilikuwa kinaniumiza. Nashuka jukwani nakutana na bwana, kanisani kwetu tunakupenda sana. Kajaje huyu msharika? Tunakupenda sana kanisani kwetu, kwa kweli Mungu akubariki, mimi naabudu pale, anakutajia paka jina la ministry.
Nakutajia, yeah, of course. Yeah.
Unastuka unasema mimi nilijua huku unakuja kukutana na wapagani, nakutana na wenzetu.
Wapendwa.
Na ni kawaida yake. Sasa hiyo anaongea na wewe, kashika chupa ya bia hivi anayumba. Nikawa najiuliza Mungu ni nini? So pengine Kuna vitu ambavyo Mungu aliruhusu nikutane navyo nivione ili nije nizungumze na kanisa la sasa wajue situation na hali ikoje.
Yeah. Ukajifunze. Yeah. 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 Yeah.
Usiniambie kuhusu watu ambao wameokoka. Kwa mfano, unaposimama kwenye mkutano wa Injili ukahubiri, wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, watu wakainua mikono, wakamaliza hapo, mkaomba, wakasema wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaondoka.
Yeah. Mm. Mm.
Growth yao unaijua, ukuaji wao wa kiroho unaujua. Wengi wanasema wao wanaenda kwenye makanisa watakuwa wataendelea kufundishwa na nini na nini. Mnafuatilia maisha yao, mnayajua?
Yeah.
Au tuko tumefocus tu kwenye tujaze makanisa, tuwe na washarika wengi?
Makanisa.
Unaona washarika wangapi bwana? Bwana mimi sasa hivi wanaenda 2000, sadaka zinasoma vizuri.
Mm.
Hawa maisha yao ya kiroho unayajua? Do you know the growth?
Mm.
Sisi ndugu zangu wa Luteri pale wana kitu inaitwa jumuiya.
Mm.
Wanafuatiliana nyumba kwa nyumba, bwana tunaendeleaje, ibada zinaendeleaje.
Mm. Mm. Yeah.
Makanisa mengi ya kiroho siku hizi tukishakutana ibadani, tukishashushiwa upako, tukiondoka kila mtu anaendelea na maisha yake.
Yeah. Ndio kivyake.
Do you know haya maisha yao watu wanaishije? Huwa mnawaokoa tu mkimaliza, wanaporudi nyuma hata mna detect, hata mnajua?
Okay.
Au mmefocus tu kwamba kuniuliza Goodluck anauza haya tuambie wameokoka wangapi? My friend, ninayeokoa ni mimi.
Sawa.
Mchungaji gani anayejua hapa anayeokoa ni mwanadamu au ni Mungu mwenyewe?
Kwa hiyo unataka kutuambia Goodluck, ile tour yako kwenda kule ilikuwa na impact eti na ukajua kwamba kuna wapendwa wako kule wana
Brilliant, kubwa kabisa. Yaani nimekuwa na impact kubwa sana. Kitu ambacho leo taifa na hii interview kupitia hiki watu wengi pia watajua. Na twende tu kwenye uhalisia.
Yeah.
Nakupa tu mfano mzuri.
Yeah.
Baada ya kutoka kule nilikuja nikaanza kufanya research yangu. Followers wangu ni watu gani?
Mm.
Wanaonijibu amen, wanaonijibu Mungu akubariki, mtumishi umenibariki sana.
Mm.
Nikienda kwenye bio zao kusoma nakuta ni child of God, God's children, favorite, I believe in Jesus.
Mm. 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 Yeah.
Alafu nikiingia kwenye posti zao nakuta wameposti vitu vya ajabu. Nikiingia kwenye watu waliowafuatilia nakuta wamewafuatilia watu wa ajabu, na ndio hao watoto wa Mungu.
Tu ajabu. Mm.
So nikajifunza vitu vingi sana.
Okay.
Ndio maana ninaposema sasa hivi kwa kanisa, omba, omba, usifanye utani, kwa sababu reality ndio hiyo.
Yeah. Ah, okay. Yeah. Yeah.
Usifocus tu kwenye kumpiga Goodluck. Ulienda Fiesta, nilienda Fiesta, ukaona chupa ya pombe amekunywa Goodluck, amelewa.
Mimi ninachofikiri wale ambao walikuwa na maswali juu ya hilo watakuwa wamepata majibu sahihi zaidi kwa wale ambao walikuwa na maswali juu ya hilo, na of course umeweza kureveal vitu vingine ambavyo nafikiri kila mmoja ameweza kujifunza.
Okay.
Yeah, hiyo itakuwa imekaa vizuri.
Haijakaa.
Kumekuwa
Haijakaa. Subiri, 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 subiri. Haijakaa. Watu wanachagua kile wanachotaka kukiamini.
Yeah.
Ndio maana mpaka leo licha ya Yesu kufa akafufuka, wako watu walishuhudia amekufa na amefufuka na bado wakasema Bwana yule walimuiba.
Yeah.
Wamebadilisha tu story, wametengeneza kitu fulani ili ionekane kwamba huyu jamaa yao ni nini, lakini kimsingi walienda wakamuiba kaburini jamaa yao afu akampoteza.
Yeah. Yeah.
Mbona si wengine hatujamuona?
Yeah.
So tuliweke tu hilo sawa. I'm not doing this ili uniamini, hapana.
Mm.
Nafanya kile ambacho Mungu amenipa kufanya, whether you believe it or not.
Lakini mwisho wa siku nafikiri kila mtu waga na misimamo yake kwamba kile ambacho anachokiamini.
Yeah.
By the way, ndio maana nikakwambia kulikuwa kuna mpasuko mkubwa. Kwa sababu gani? Wako watu ambao walikuwa wanakukubalia 100% kwamba wanachokifanya was right, lakini huko upande wa pili wa watu ambao walikuwa wanakataa 100% kwamba unachokifanya sio sahihi.
Yeah. Yeah. Which is okay. Which is okay.
Lakini umekuja kutueleza kwamba in one way or another most of the people ambao walikuwa wana reject wako kule vile vile, maana yake uliwakuta kule, umeona? Ndio maana anasema mwisho wa siku tunaiacha kwako kwa sababu wewe unakuwa mhusika mkuu, lakini ninaamini watu ambao wenye pande hizi zote mbili watakuwa wamepata majibu sahihi na mazuri zaidi.
Yeah.
Na atakuwa yeah, of course, yeah, pale ambapo unaweza kubaki, of course, yeah, that's all about it.
Still kila mtu atachagua pale anataka kubeba. Sisi tutasema tu ukweli, tunaiacha. Yeah.
Okay, kumekuwa na wimbi kubwa sana la matumizi ya jina lako, watu wamekuwa wakitapeli jina lako.
Yeah.
Na juzi ilitokea story moja ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mwanamama mmoja mdada, nisiseme mwanamama, mdada, mwalimu yule ambaye alikuwa anachati na mtu akizania ni wewe, umeona?
Yeah. Yeah.
Na mwana alimpiga hela nyingi sana kwa namna ile.
Ni 40,000 kaka. Sio pesa nyingi.
40,000 ni hela nyingi by the way. Kwako wewe inaweza ikawa ndogo, lakini kwetu sisi wengine
Yule dada akatumia pesa nyingi kuliko ile kwenye kunitafuta mimi.
kutafuta wewe.
Yaani alisafiri akaenda Mwanza, akaja Dar, akafanya nini, ndio maana nakwambia ni pesa ndogo kwake.
Yeah. Yeah. Sasa ndio maana nasemaje kwamba mpaka tunazungumzia pesa nyingi.
Sawa, pesa nyingi. Ukisema pesa nyingi watu unajua wanakuanzia.
Usiseme pesa nyingi, sema tu katapeliwa 40,000.
5,000 inaweza kawa nyingi sana. No, hapana.
Tuache siasa, turudi kwenye uhalisia.
Kinachotokea ni nini? Unajua Goodluck, ni kwamba leo hii tunaweza tukaona 10,000 ni hela ndogo sana, lakini ninaamini wako watu ambao wanaona 10,000 ni hela kubwa sana by the way.
Ni kweli. Yeah, you're right. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ametumia hela nyingi sana kukutafuta wewe, na in fact haukuwa wewe, walikuwa ni watu wengine ambao walikuwa wanamtafuta, wanajaribu tu kuwa na maslahi yao kwao binafsi.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Yeah. Kulingana na wimbi hili, wewe kwako inakudhuru vipi? Na mwisho wa siku kuna media fulani ilichukua hiki kitu ikajaribu kukipublicity, athari kwako ilikuwaje? In shortly way.
Okay. Athari nafikiri kwanza tu kabisa nasema namshukuru Mungu kwa sababu ya neema, kwa sababu ujue unapofika hatua ukaona mtu anaweza kugeuza jina lako kuwa biashara yake
Yeah.
ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu inaonesha growth, inaonesha kukua, inaonesha lakini pia ukomavu, na inaonesha kwamba okay, huyu ni mtu ambaye tukimzungumzia tunaweza kuchukua attention ya watu.
Yeah. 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 Yeah.
Athari zake zilikuwa ni kubwa kama ambavyo nasema.
Yeah.
Kuna watu mpaka leo wanaamini alitapeliwa pesa nyingi.
Yeah. Yeah.
Kuna watu mpaka leo wanaamini aliyemtapeli ni Goodluck.
Yeah.
Kuna watu mpaka leo wanaamini Goodluck ni tapeli. Kuna watu mpaka leo wanaamini Goodluck alitengeneza kiki ili atoe wimbo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kila mtu ana kitu ambacho anaamini, lakini mwisho wa siku huwa anasema tu kitu kimoja kwamba chochote kile ambacho kinasemwa na mtu au yeyote yule anayetumia jina lako kukuchafua,
Yeah. Yeah. Yeah.
malipo yake atakutana nayo mwenyewe.
Yeah.
Kama sio kwa familia, kizazi chake, watoto wake, basi yeye mwenyewe ata experience hiyo pain yeye mwenyewe.
Yeah.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu na achilia, siku zinaendelea.
Turudi hapo kwenye kiki hapo, na ndipo yalipokuwa makisio ya watu wengi sana, kwa sababu nyimbo ya Mugambo ilikuwa inakaribia kuja, na nafikiri na mimi nilichati nawe kabla haijatoka, na few days kabla sijachati nawe ndo niliona lile sekeseke. Do you think kwamba hiyo ilitokea kwa sababu tu bro ulikuwa unatengeneza platform ili watu waipokee Mugambo vizuri?
Nafikiri kuna post niliweka Instagram ya kulalamika kuhusu wale watu wa kipindi.
Yeah, yeah. Yeah, exactly. Yeah.
Niliandika kila kitu.
Yeah.
Nilisema hivi, bahati mbaya sana najua wako watu ambao watafikiri kwamba hii issue nimefanya ili kutengeneza nini?
Yeah. Yeah. Kiki.
Kiki.
Yeah.
Lakini siwezi tena kujitetea kwa sababu hata niseme mimi najua nature ya watu.
Yeah. Yeah.
No matter what you say. Kuna kipindi kimoja cha gospel na ni channel ya gospel kutoka kwenye TV hiyo hiyo ambayo ilitengeneza hiyo tukio.
Yeah. Yeah.
Waliandika tena story kuhusu issue ya Goodluck kuwa ametengeneza kiki ili kutoa wimbo.
Yeah. Wimbo, okay.
Kitu ambacho haijalishi kinaniumiza kwa namna gani. Ilikuwa niachie wimbo, yani niache kabisa kutoa wimbo.
Kutoa wimbo.
Lakini Roho wa Mungu akaniambia tu fanya, toa. Huu ndio wakati na majira sahihi ya wimbo huu.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Basi nikatoa. Kwa hiyo najua kwamba kila mtu anaweza kuwa amelipokea kwa namna yake, na najua kuna watu mpaka dakika hiyo wanasema jamaa bwana, kwa anajifanya ni haikuwa kiki yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa? So sifikiri, yani siwezi hata kukaa hapa nianze kukwambia bwana unajua tulienda paka polisi, unajua hii issue iko serikalini, unajua issue.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
No, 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 no. Siwezi kujitetea. So huwa naacha tu kila mtu afikirie vile anafikiri, lakini mwisho wa siku niseme tu siwezi kutengeneza kiki kwa ajili ya chochote kwa sababu naujua ule ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ameweka kwangu.
Okay. Afikiri vile ambavyo anafikiri.
Kwa hiyo unajitosha kabisa kuwahudumia watu. Sihitaji kiki kufanya chochote.
Okay. Tukimuita Goodluck ni lazima tumtumie hela kwanza ndo anakuja.
Sina dhiki hiyo.
Unafikiri mtu anayepewa pesa kwa ajili ya kuhudumu ana dhiki na pesa?
Umesema tukimuita, hujasema, umesema tukimuita.
Tukimuita Goodluck, tukimuita Goodluck, tukimuita Goodluck aje kuimba, ni lazima tumwekee pesa kwenye akaunti ndipo aje kwetu.
Yeah. Kwa nini mnamuita Goodluck? Hilo ndo swali kubwa.
Sasa lakini ndivyo inavyosemekana kwamba Goodluck akiitwa kwanza lazima kwanza awekewe mkwanja kwenye akaunti ndipo aje.
Swali kubwa. No, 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 no. Hiyo inasemekana. Hiyo inasemekana. Hiyo inasemekana. Swali langu ni kwa nini mnamuita? Kwa nini mnamuita?
Nafikiri sasa hapo inabidi utupe clarification nzuri.
Mimi nikipata majibu ya kwa nini anaitwa, ndo nitakwambia kwa nini anatakiwa kuwekea mkwanja kwanza. Nikipata toka kwa nini mnamuita? Umeelewa?
Yeah.
Mkimuita kama mtumishi wa Mungu, bwana tunakuhitaji mtumishi wa Mungu, unahitaji mahali fulani kuja kuhudumu.
Yeah. Yeah.
Usihangaike na kuweka pesa popote. Ila kama una sababu nyingine tofauti, namba zangu za akaunti ni zile zile.
Oh. Kwa hiyo Big Bro bwana, unataka kutueleza wewe watu wakikuita kwa ajili ya kuhudumu.
Kwa mfano nakupa swali.
Yeah.
Mtu anakuita uende kanisani kwake ukaabudu, alafu anataka atengeneze posta ya matangazo Siku 2-3 kabla ya ibada kuwapa watu taarifa kwamba utakuwepo ili iweje?
Yeah. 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 Lakini si utaratibu ambao upo.
Utaratibu ambao umewekwa na nani?
Utaratibu upo kwamba jamani, tutakuwa tuna ibada na mtumishi wa Mungu fulani atajumuika pamoja na sisi.
Ndio. Bro, mbona mweki posta za Yesu?
Eh?
Mbona mweki posta za Yesu?
Sasa Yesu, hatuna picha ya Yesu, hatuna picha ya Yesu.
Aha, kwa mngekuwa nao mngeweka.
Tungekuwa nayo tungeweka.
Basi wewe unaona sasa mlipofikia.
Tungekuwa na picha ya Yesu tu.
Mnaona mlipofikia?
Ah, no. Sikiliza nikwambie.
Yani you're confused.
So confused.
Mmechanganyikiwa. Mngekuwa na picha ya Yesu mngeweka.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumza kwenye upande wa matangazo, kwamba wakati mwingine watu huwaga wanatamani kwamba labda na hii labda tuseme
So unamleta typically, unaongelea unamleta Goodluck kama kivutio, sio mtumishi wa Mungu.
not kivutio.
Kwa nini unaposti? Kwa nini unaweka matangazo?
Mimi nikuulize swali. Wewe upostigi? Amini kwamba labda kama una tukio lako, una kitu chako fulani, so unaposti?
Yeah. Kwa sababu ni tukio langu mimi na posti, lakini ibada najua watu wanakuja wanakutana na nguvu za Mungu, Yesu Kristo atawahudumia.
Unaposti? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama Yesu atahudumia, chochote kile kitakacho kuwepo hapo atakachokutana nacho ni exceptional.
Okay. Exceptional.
Yani ukikutana na praise team utabarikiwa, ukikutana na kwaya utabarikiwa, ukikutana na mwimbaji maarufu atakubariki vile vile, kwa sababu ulichokifata sio waimbaji.
Okay. Yeah. Kwa hiyo
Uliyemfuata pale ni Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kukuhudumia.
kwako Gozbert kuitwa mahali alafu mtu akitengeneza tu poster unalipwa kulingana na ile poster.
Yeah. Unanilipa. Unanilipa. Unanilipa.
Yeah.
Kwa nini unatengeneza poster? Hata huwa I talk to them, mimi naongea na wachungaji wengi, nawaambia like usihangaike na poster. Usihangaike kunipost, ni kama unatengeneza matangazo, atakuwepo Goodluck na nini. Wewe ndio unatengeneza mazingira ya kibiashara ambayo hata usiponilipa watakaoona watajua umenilipa. Kwa wala hata usihangaike, usiniambie utaniwekea hela ya mafuta, kwa sababu hata nisingeabudu kwenye kanisa lako ningeabudu kwenye kanisa langu mimi.
Yeah. Okay.
So nitakuja freely, sitahitaji hata senti yako.
Yeah, okay.
Ila wewe unapotaka sasa kufanya matangazo, watangazie watu nitakuwepo, kwa namna moja au nyingine ni kama unanifanya biashara.
Yeah. Yeah. Nilifanya kitu kimoja hapo ambacho nataka ni compare. Ulianza, of course tunaamini ulianza chini. Kuna kipindi watu walikuwa hawamjui Goodluck Gozbert completely kabisa.
Yeah. Yeah.
Days back ulikuwa unafanya matangazo ili watu waelewe kile kitu unachokifanya na ulikuwa ukialikwa unaelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii inanipa mimi picha kuona kwamba probably labda umefika kwenye high peak sasa, umeamua kudelete utaratibu wa zamani kwa sababu now everybody knowing you.
Huwezi sasa kumfananisha Goodluck na kanisa. Mimi ni mwimbaji, si umenielewa?
Yeah.
Mimi ni mwimbaji, mimi ni personal. Mchungaji akiamua kujitangaza yeye, si afanye promotion na yeye. Nunua peji, posti, ingia YouTube, kuna namna, kuna taratibu za kujipromote wewe. Alafu tusidanganyane.
Yeah.
Si tunajua kwa nini leo niambie anayekuinua ni Mungu, kesho niambie ufanye promotion na nini. Najua kanisa kuna vitu tunavichanganya sana. So usimfananishe Goodluck na kanisa. Kanisa ni taasisi, unajua, lakini kanisa katika ulimwengu wa kiroho ni mwili wa Kristo.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Haihitaji promotion wala wasanii wala waimbaji wala praise team ili liwepo. Hivi vitu vingine vyote ni exceptional.
Lakini Good, mimi ninaona ni kama sasa hivi kwa sababu kuna ka level fulani umefika bro, probably hivi vitu unavicancel, lakini mara kwanza ulikuwa unakubaliana navyo, ndipo ukakasi unapokuja.
No. Uliza, uliza, uliza. Waulize waliokuwa wanafanya.
Yeah. Yeah.
Wote waliowahi kutengeneza posta, wote walionilipa.
Yeah.
Walinilipa from the beginning. Unless niliamua tu willingly kwamba bwana we ni rafiki yangu, weka posta, of course nataka ni weka posta kaka.
Yeah, kwamba post yatengeneza, okay. Hamna shida.
Unanielewa? Weka posta, nitakuja na CD zangu. Wape taarifa kwa sababu nitakuwa na CD.
Na CD zako.
Umenielewa? Lakini apart from that I've been that miaka yote.
Okay.
Ni vile tunajua watu wengi wanazungumza kwa sababu hawajamjua Goodluck miaka mingi.
Yeah.
Umekuwa utaratibu wangu huo.
Yeah.
Na hata kawaida nikiitwa kwenye ibada, mimi nimewahi kuitwa na mchungaji mmoja kanisani.
Yeah. Yeah.
Alafu nimeimba nimemaliza, akanipa mafuta 40,000.
Yeah.
Si umenielewa? Nilimrudishia.
Ulirudisha kwa sababu pesa ilikuwa ndogo ama?
Sio pesa ilikuwa ndogo.
Yeah.
Hapana, kwa sababu sikuona sababu ya yeye kunipa hela ya mafuta.
Yeah. Yeah.
I know one thing.
Yeah.
Wachungaji wengi wamekuwa wanapotoa pesa kuwapa waimbaji wanaihesabu kama charge kutokana na mazoea ambayo tayari yameshatengenezwa siku hizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani anaona ni kama amekulipa kwa ajili ya kile ulichokifanya.
Yeah. Yeah.
So ana kurate kwenye 40,000.
40,000.
Huyu Yesu niliyembeba ni zaidi ya 40,000 my friend. So hata ukinipa 300,000, 500,000, Ya mafuta.
Yeah. Okay, tukikutaka kibiashara hasa tunakutaka inabidi tuweke mpunga kiasi gani tukikutaka kibiashara, na nataka nikuweka kwenye post.
Still inategemea na hiyo biashara. Inategemea na hiyo biashara.
Kwa hiyo Goodluck yuko pande mbili, kuna upande wa biashara na kuna upande wa huduma.
Nitakuelezea vizuri ili unielewe. Goodluck analipa kodi kaka. Akaunti yake ya YouTube imesajiliwa Brela, brand ya Goodluck. Ile unayoona brand ya Goodluck, Goodluck analipa kodi.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo piga ua garagaza unaponunua CD ya Goodluck, wewe umefanya biashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umesupport huduma yake, ile ni biashara.
Yeah. Yeah.
Unaponunua kazi yake, umemwezesha yeye kulipa kodi pia.
Yeah.
Si umenielewa?
Yeah.
Bado utaniita mfanya biashara?
Ndio maana nasema, ndio maana tunakuweka kwenye pande mbili, yani kwamba kuna
Yaani hapo utamweka kila mtu, mpaka mchungaji wako utamweka kwenye biashara.
No, we are speaking concerning you.
No, ukinizungumzia mimi sawa, ukinizungumzia mimi unanizungumzia mimi kwa lengo la kunipiga kwenye issue ya headline pale.
Tunakuzungumzia wewe. Yeah. No.
Kwa hiyo napoongea na wewe, naongea na wewe katika lengo ambalo unatakiwa unipige mimi na upige ndugu zako wote. Kuongea na mwili wa Kristo, unajua huwa siku zote inakuwa ni kitu kizuri.
Yeah.
Huwa napenda sana interview zinazo specify gospel kwa moja kwa moja, like straight, kwa sababu unazungumza na mtu ambaye anakuwa anaifahamu Biblia, anajua kama kanisa tunaongea nini.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa moja, yeah, of course.
So huwa na enjoy kwa sababu inakuwa ni interview nzuri apart from interview za media zingine tofauti ambazo wanakuwa tu wamefocus kwenye mambo yao ya kimaisha kawaida.
Yeah, okay. Na enjoy sana. Yeah, okay. Yeah. Mambo, okay, sawa sawa.
So I'm grateful for this one. Asante, God bless you so much. It has been fun and nice. Nashukuru sana kwa kweli kwa wale ambao wametusikiliza na kututazama kupitia ukurasa wa YouTube.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mungu awabariki sana.
Yeah.
Asante. Niko na wimbo mpya unaitwa Mugambo, nimeshirikiana na kaka Boniface Mwaitege.
That's nice. Yeah.
Unaweza kupata nafasi ya kuwatch hiyo song na unaweza kusubscribe pia. Kazi nyingine nyingi pia zinakuja.
Yeah.
Nafikiri mwaka utakuwa collaboration nyingi zaidi.
Nyingi sana, okay.
So yeah, God bless you.
Wasubirie.
Yeah.
Yeah. Unaspendigi kiasi gani kuvaa?
Ina depend kaka, kuna wakati navaa hadi t-shirt ya buku.
Huo uongo bwana.
Ni ukweli, nitakupa mfano.
Wasikilizaji wa Bethel Radio, sisi tumalize kipindi.
Subiri.
Goodluck, unavaa t-shirt ya buku?
Kabisa, unaona ile uko kwenye gari, sawa? Unapishana na jamaa wamebeba matisheti hivi. T-shirt kali sana.
Ah.
Siachi. Siachi. We, nasimamisha gari.
Kofia hiyo shilingi ngapi? Kofia hiyo shilingi ngapi?
Hii kofia sikumbuki bei yake.
Ah, umeona sasa?
Sikumbuki kwa sababu nimenunua muda mrefu. Nimenunua muda mrefu.
Miwani.
Sikumbuki pia bei yake kwa sababu nimenunua muda mrefu.
Ah.
Umeelewa?
Koti hiyo juu baba.
Okay, hii kwa sababu nimeipitia dukani ni 65,000.
65.
Yeah.
T-shirt hiyo
T-shirt hii ni 25,000.
25,000, 65, 25, 90 hiyo.
Yeah.
Jeans hiyo chini.
Jinsi nimenunua muda mrefu. So sikumbuki kipindi hicho kilikuwa kinauzwa bei gani, lakini jinsi hizi hizi tu ambazo unaweza kuipata hata kwa 20,000.
Yeah. Yeah. Na ile Air Force ile Air Force ile ulikuwa umevaa ile.
Mwingine akapatiwa kwa 45,000, mwingine
Ile ndula shilingi ngapi ile?
leo unakumbuka nimekuja peku bro.
Hapana, hujaja peku.
Nimeshuka kwenye gari na sandals.
Hujaja peku brother. Ile Air Force shilingi ngapi bro ile?
Bei ndogo tu ile. Alafu kama na kumbukumbu na rafiki yangu aliniachia ile. Ile na rafiki yangu aliniachia ile.
Ulimuuliza amenunua shilingi ngapi?
Alinibless.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Sijamuuliza, tukitoka kwenye interview nitamuuliza.
Hujamuuliza. Utamuuliza. Okay, mimi nikipiga haraka haraka blaza ni kama kuna 200 hapo ipo hapo.
200.
Unatembea na mshahara wa mtu. Yaani hapo nimekadiria. Nimesahau saa blaza. Hizi saa ni kama 100,000 point something. Is that right?
Nilipewa na hii.
Ni laki point something. Kwa hiyo bro unatembea na mshahara wa mtu.
Nilipewa.
Kuna kama 400 iko hapo brother.
Saa nilipewa mimi.
Bwana Mungu. Mungu awabariki sana jamani. Tulikuwa tuko na Goodluck Gozbert hapa. Huyu mwana anavaa 400,000 anatembea nayo, yani anatembea na 400,000. Yeah. Hatujaiona gari ambayo amekuja nayo. Hapo sasa ndo tungemaliza kazi kabisa.
Nashukuru Mungu.
Okay, sisi tupende kuwashukuru sana watu wote ambao mlikuwa mnatufuatilia kwa pamoja. Tumekuwa na interview nzuri sana hapa na mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert. By the way, ilikuwa ni kitambo kirefu sana tumemtafuta, lakini leo kwa neema nyingi sana za Mungu tumeweza kumpata na tumezungumza naye mambo kadha wa kadha. Tunakuacha nyimbo yake mpya inaitwa Mugambo. Make sure unaenda kwenye YouTube pale unaweza ukaisikiliza vizuri, lakini zaidi sana kuendelea kupata taarifa nyingi uko Twitter, Goodluck Twitter.
Yeah, niko Twitter.
Yeah, hivyo hivyo Goodluck Gozbert.
Jina hivyo hivyo, Goodluck Gozbert. Siko tu Facebook.
Yeah. Facebook tu ndo huko. Na ni kwa sababu ya zile pressure zile.
Ndio siko. No, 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 no. Hapana, kwa sasa sio pressure.
Okay.
Yeah, kwa sasa sio pressure. Kwa mfano tu nikuulize kitu cha mwisho.
Pressure. Yeah.
Nikisema Mungu ni mjinga, unaniuliza Mungu yupi?
Au unaanza kunishambulia tu. Ila nikisema Mungu unaniuliza Mungu yupi? Nikiimba Mungu unaniuliza Mungu yupi unayemwimba, ila nikisema Mungu waga mjinga, mbona uniulizi Mungu yupi unaanza kunishambulia? So hamna pressure, hamna pressure.
Huyu Goodluck ilibidi awe mtangazaji tu, anaongea sana huyo. Okay, mpaka wakati mwingine tena, Mungu awabless sana. Mungu awabariki sana. Tunaachana na hii nyimbo inaitwa Mugambo.